Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuna jambo moja kwa nizungumze. Shule ya msingi Ngumo ilitolewa mifuko 100 ya simenti, watu wakapiga dili, mifuko yote ikapigwa, mpaka sasa hivi majibu hatujayapata na watu wanatamba mitaani.
Kupitia programu ya P4R tulitoa shilingi milioni 12,500,000, chumba kimoja kikamilika. Chumba kilichobaki Mheshimiwa mbunge ameahidi kukimalizia. Hajawahi kutoa simenti, nimeisikia leo. Kwa hakuna simenti iliyotolewa pale ambayo imeshatumika. Kwa kama mlalamikaji ana hoja aiwasilishe ofisini, tutaifanyia kazi.
Bwana, hii mifuko wewe una ushahidi nayo? Au umeisikia?
Ndio mheshimiwa, na ushahidi sio kusikia. Hata wakazi wa Ngumo walipo hapa wanalielewa.
Tunataka ushahidi.
Ushahidi uliopo mheshimiwa, kipindi cha mwenyekiti Renatus Mabula mifuko ilipigwa 100 ya simenti.
Ndio.
Hata anayezungumza huyu inawezekana labda hakuwepo. Unaona, na hili swali tumeuliza mbele ya mbunge aliyetoa ile mifuko 100, mbunge hakulijibu hilo swali, alikaa kimya, lakini mifuko imepigwa.
Mheshimiwa mbunge, safi, niko Ngudu hapa. Kuna jamaa mmoja anasema kwamba ulitoa mifuko 100 ya kwenda Ngumo shule ya msingi ikapigwa. Ni kweli? Lini? Ilikuwa mwaka gani? Sasa mimi niko mkutano wa hadhara hapa. Na mimi nimebanwa. Ulitoa hiyo mifuko 100? Ehe. Ehe. Mwaka gani? Mwaka gani ulitoa? Mwaka jana, mwaka juzi au mwaka gani? Haya. Mimi nakupa hizo dakika 5 nasubiri jibu hapa. Anasema, ananiambia muda, maana na mimi nimemwambia ni lini? Maana mimi nimekuja hapa ukuu wa mkoa 2016. Sasa ni lini? Naye anasema nimpe dakika 5, anapiga tena aniambie. Hakuna uongo hapa. Kama imepigwa imepigwa, tuitafutwe 100 mingine irudishwe. Sasa kwenye fedha za mfuko wa jimbo ambao zililetwa na serikali, walikaa wakaamua zitolewe fedha za mifuko 100. Kinachoonekana hawakutoa hizo fedha. Sasa sisi tunaenda kufuatilia kama zilitoka zikaliwa, hiyo ni kesi nyingine. Kama hazikutoka hakuna hapo jinai. Kwa hiyo DC, nenda kafuatilia. Hii ni wiki moja tu, utajua kila kitu. Afisa mipango yuko wapi? Sio afisa mipango, afisa mipango si ndio katibu wa kikao cha mfuko wa jimbo? Mkurugenzi, wiki hii nipeni jibu. Nitakuja hapa baada ya mzunguko huu, kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, nitakuja hapa nitatoa hilo jibu. Kama zilitoka zikapigwa, zitatoka. Kama walikaa kikao tu wakaamua, yeye akaondoka, wenzake hawakuzitoa, wakapeleka matofali sehemu nyingine, wakapeleka mabati sehemu nyingine, hakutakuwa na kesi. Lakini tutakuja hapa kutoa maelezo. Sijui kama tunakubaliana, kwa sababu siwezi kusema hapa jambo la uongo ambalo sina uhakika nalo.
Jingine mheshimiwa, kuna eneo la Ngumo, kuna sisi tuliozaliwa Ngumo, kuna njia ya kupita Wananzengo ambayo ilikuwa inapitika vizuri mazao kutoka mashambani, lakini kuna mtu kajenga mbabe, kamati ya ulinzi na usalama imefika pale na wamepiga picha kila kitu, lakini mtu yule walimzuia ardhi asijenge, lakini sasa hivi bado mtu anaendeleza ujenzi, ni mbabe. Lakini mheshimiwa, tunataka majibu tuyapate hapa hapa, Wananzengo wa Ngumo.
Ndio mtendaji wa Ngumo?
Ndio, kata Ngudu mjini.
Iko kata ya Ngudu? Haya, njoo wewe mwenyewe ujibu.
Asante mkuu wa mkoa. Swala la Ngumo lilishafanywa utatuzi na pia mhusika wa mgogoro.
Mhusika wa mgogoro walishafanya mazungumzo pia na wale ambao walikuwa wanagombania mpaka. Kwa hilo swala lilishashughulikiwa na watu wa ardhi na mgogoro ulishaisha.
Mheshimiwa, huo ni uongo.
Jamani, hebu tusikilizane. Naomba tusikilizane, tumpe na yeye nafasi aseme. Mimi ninachotaka kujua mtendaji, mgogoro umeishaje? Mgogoro ulikuwa ni nini? Na unachosema umeishaisha, umeishaje? Huyo anachosema njia ilizibwa.
Kwa jina naitwa Daniel Mwinamia Lusangija, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ngumo. Mkuu wa wilaya na karatasi, kamati ya ulinzi wa usalama wanayo, ofisi ya mkurugenzi pia wanayo. Kwa hiyo kwa kweli tunashangaa mwishowe njia hiyo imezibwa, tumefanya lakini haeleweki. Kwa labda mkuu wa mkoa tunaomba utusaidie kwa hilo swala.
Mgogoro huu inapofika tarehe 1 ya mwezi wa 11, naomba taarifa ya kumaliza mgogoro mezani kwangu. Fikeni pale, fanyeni maamuzi. Sijui kama tunaelewana. Fikeni pale, fanyeni maamuzi. Hatuwezi mgogoro wa watu wachache, sijui kutafuta mpaka. Watu mnakaa miaka 5 mnajadiliana tu. Kazi zingine tutafanya saa ngapi? Fikeni pale tarehe 1 ya mwezi huu, muwe mmeumaliza huu mgogoro. Tuleteeni taarifa ya maandishi. Fanyeni maamuzi. Leteni taarifa ya maandishi. Sasa wengine mnasema mmefanya, wengine wanasema bado. Mwenyekiti wa mtaa huo yuko hapa anasema hakuna kilichofanyika. Afisa ardhi anasema hakuna kilichofanyika. Mimi nawapa hizi wiki 2. Tarehe 1 nataka majibu. Umenielewa bwana?
Uelewa.